Mtazamaji wetu wa EKADELI Media, leo hii tumepata fursa ya kuweza kupatana na wale wanafunzi wa chuo cha Cambridge, na pia tumekuwa tukizungumza na baadhi ya wanafunzi, wametoa tu maoni yao, na pia tumekuwa tukitafuta baadhi ya wanafunzi tu. Tukitizama hapa tumeweza kupatana na wanafunzi wawili ambao inaonekana labda tupate fursa ya kujiunga nao na tujue. Kwanza kabisa tufahamishe majina yenu kamili, tukianza tu na mwanadada. Kwanza unaitwa nani? Na labda unajihusisha na nini hapa katika Cambridge College?
Oh, kwa majina naitwa Selina Malik. Mimi ni mwanafunzi hapa Cambridge Universal College, nasoma Mass Comm.
Naam, Selina Malik ambaye anasomea Mass Communication. Nataka ndugu yetu hapo tufahamishe unaitwa nani majina kamili.
Majina mimi naitwa Nacho. Pia mimi nafanya mass communication.
Naam, kama nyinyi wote mpo aware kwamba leo hii ni siku kuu katika mwezi huu, mwezi wa mapenzi na mwezi ambao watu wengi wanakuwa wameudhamini sana katika roho zao. Labda nyinyi wawili pia tumeona mnajivinjari hapa, mmetulia, tabasamu nyusoni, furaha ni tele. Labda mtufahamishe, mnaendana na siku hii ama furaha zenu zinasababishwa na mambo tu mengine? Tukianza na dada yetu.
Kwanza unafaa kujua leo ni Valentine's Day. Valentine's Day is a special day dedicated to people, two people wenye wanapendana. Of which I'm single, so I'm not celebrating it. I'm just here viewing wenye wanapita wapendanao.
Na msikilizaji, kama mtazamaji wetu, kama umesikia kwamba yupo single na anatizama tu wale ambao wanapendana, na kwa kutizama wale wanaopendana ana mwenzake hapa. Labda kaka yetu tufahamishe, ni vipi jamani, kama dada huyu si wako, vipi unasherehekea siku hii? Maanake inaonekana unatabasamu na umefurahi sana.
Ndio kabisa, manake wanasema kwamba ni siku ya watu wawili ambao wanapendana. Na haimaanishi kwamba huwezi simama na rafiki yako sababu ya mapenzi ama nini. Inamaanisha so kama ako single mimi pia niko single, so tu single tumepatana hapa tunapiga story, tunaangalia venye watu wanapendana.
Naam, mtazamaji wetu pia umesikia kwamba yeye yupo single na mwenzake yupo single. Labda kiufupi, nyinyi wote wawili kwa leo hii, mngetaka labda kuwatakia kina nani heri njema kwa siku ya leo hii ya Valentine?
My plans for Valentine. Nimeacha my stone there. Kazi yangu ni kuona couples tu. Na wa distract.
Mimi Valentine zangu bana, labda tu nimwishie mama yangu jamani, kipenzi cha roho yangu peke yake.
Naam, mtazamaji wetu umesikia kwamba dada huyu amesema kwamba atakaposhuhudia kwamba kuna wapenzi wowote atakuwa akiwalinga na mawe, alimradi tu kuwasumbua na kuwakejeli kiufupi. Na kaka yetu amesema kwamba anamtakia mama yake heri njema ya siku ya Valentine. Na pia sisi tunawatakia heri njema. Msikilizaji, usisahau kwamba leo tutakuwa tukijiunga na kuzungumza na wanafunzi. Na nikikurudisha tu nyuma, mtazamaji wetu alikuwa ametuarifu kwamba yupo single, kaka yetu pia akasema yupo single. Labda tupate tu kupata taswira kamili, labda dada yetu, kama ulivyosema kwamba wewe upo single na nikasikia kaka yetu pia yupo single, labda mjaketi chini na kuwaza kwamba mnaweza mkawa watu wawili au kitu kimoja.
Hakuna cha hiyo. We are just classmates and friends.
Noma sana.
Yeah. So nothing like relationship. Yeah.
Yaani kiufupi si ni marafiki, niweke tu paruanja kwamba si ni marafiki, tunafanya kozi moja ndo manake.
Na mtazamaji wetu umesikia maoni yao yamekuwa yakikinzana na fikra zetu, na sisi kama watazamaji tulikuwa nafikiria kwamba labda wangepata ile fursa ya kujumuika wawe wawili na wawe kitu kimoja, lakini tukizidi tu pia kupiga gumzo, naona kwamba tuna ndugu yetu hapa ambaye labda atakuwa anatufahamisha majina yake kamili. Kwanza, unaitwa nani? Naam.
Kwa siku ya leo nasema kama muonavyo hali jinsi ilivyo, bado tunasubiri kuangalia mbivu na mbichi. Siku itakapofika kesho tutajua mengi zaidi, lakini kwa sasa mimi sina mengi kwangu, naongoja pia tu bado ujumbe.
Naam, naona umesimama hapa muda mrefu na nimejaribu kukutizama nikaona kwamba upo tu kando peke yako na una mawazo mengi. Labda kwani wewe kifupi, una mchumba au labda unaye na leo hii hayupo?
Kwa sasa nasema ako kwa umbali, lakini lazima unajua mwanaume lazima ufanye utafute plan B. Of course plan B ndio naongojea kwa sasa. Usinione niko mpweke, lakini tu ni ya masaa. Itakapofika mwendo maybe namsubiri kwa nusu saa ijayo, kisha Ona mema.
Na umesema kwamba unamsubiri mchumba wako takriban nusu saa atakuwa amewasili maeneo haya, na unapozidi kumsubiri tunafahamu kwamba labda una ile mipango ambayo umepanga ni jinsi gani utamfurahisha leo hii, labda utafanya nini. Kama unaweza tu ukatufafanulia yale ambayo umepanga kumfanyia huyo ambaye unasema ni mchumba wako.
Mikakati ambayo niko naye ni kabambe sana na singeweza kuweza kuambia kwa sababu ni kama surprise, nataka ni surprise. So ningesema tu kwa ufupi nimejipanga jinsi ya namna gani.
Naam, na labda ukitizama kamera hii na uweze labda kando na mchumba wako, akina nani labda ungependa kuwatakia heri njema katika siku hii ya Valentine, kando na mchumba wako, wale ambao unawatakia heri njema katika siku hii?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru, nimeona wenzangu wa chuo kikuu cha Moi wameweza kujitokeza kwa siku ya leo kuweza kuchangisha damu. Hii wameonyesha kwamba ni upendo tu kwa sio kwa kupenda, yani haimaanishi ya kwamba kupenda ati lazima ukuwe na mwenzio, ni kumfaa yule aliye mwenzako ama yule aliye karibu na wewe. Na ningependa ku appreciate wote ambao wamejitokeza kwa hiyo harakati ya kuchangisha damu, na ni vyema pia sisi nao tukuwe na mradi kama huu ya kuweza kusaidiana. Najua maisha ni mimi leo, kesho ni wewe.
Na mtazamaji wetu wa EKADELI Media, umesikia ndugu yetu akisema kwamba si tu wale ambao wanapendana ndio wanapata fursa ya kusherehekea siku hii. Pia unaweza kuonyesha upendo wako kwa mwenzio kupitia labda kumchangia, kumpa labda vyakula na pia kuwa na roho ya huruma na roho yenye utu, msikilizaji. Na pia kumbuka kwamba leo hii licha ya kuwa ni siku ya wapendanao, kuna baadhi ya watu ambao pia wana majonzi pale nyumbani. Kuna wale ambao wamepatwa na simanzi na kuna wale ambao pia wana fikra nyingi. Msikilizaji, tutakuwa tukizidi kujiunga na baadhi ya watu labda tupate maoni yao kuhusiana na siku hii nzima, mchakato huu ambao utakuwa ukiendelea leo hii. Tunaona sherehe ni nyingi, wengi wamesimama wawili wawili, wengi pia wana mawazo kichwani, wengi wanafikiria vipi mchumba wangu hajaniweka katika mtandao, na wengi pia wanawaza kwa nini mimi sioni status ya mchumba wangu. Wengi pia wanahurumisha, wengi pia wanatarajia labda kabla siku ishe watapata ile fursa ya kusherehekea siku hii. Na sisi siku zote tunazidi kukuarifu kwamba popote ulipo pale nyumbani, tunakutakia heri njema na siku hii iwe yenye fanaka kwako. Msikilizaji wangu, tutakuwa tukijiunga nao chini ya muda usiokuwa mrefu. Jina langu ni Edosio Gressian.